Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 11 of Ramadhani, mashallah. Kama huja subscribe kwa channel yangu, please make sure una subscribe kwa video nyingi zaidi, na pia unaipatia video hii thumbs up inshallah. So kwa leo tulianza kwa kushambua shambua, na hapa alikuwa anashambua viazi pamoja na carrots, na hii nyama ya kima ama minced meat lilikuwa limeshika donge, basi huwa tunaiwekea hapo hapo kwenye moto, tunaifanyia moto mdogo mdogo, kisha tunaispice mpaka ideuke jikarange. Na kwa upande huu tulikuwa na kuku. Hii ni kuku, ilikuwa ni kuku ya katlesi, na pia a bit of it tutaifanyia sambusa. Na hapo tulikuwa tushaanza kukatakata vegetables. Tulivyomaliza kuunda nyama yetu ya sambusa, tukafunga sambusa, na hii ilikuwa ni hiyo kuku ya katlesi, mashallah. Na hichi ndo kiazi cha katlesi. Kiazi chetu cha katlesi sisi ukitengeneza kama kiazi cha kachori. Na kwa leo tulikuwa tufanya mandi ya kuku, na hapa ilikuwa kuku iko motoni. Kuku wetu alikuwa ameshika donge huyu, huwa tunamweka motoni kwa moto mdogo mdogo, tunamkatia katia kila kitu, alafu tunamwacha achemke pole pole huku akijishambua shambua ama akiji defrost. Na kwa hapa tulikuwa tumemaliza kukanda mitai, so tunaifinika tuiache mpaka iumuke ndio tuweze kuikatakata. Na kwa hapa ile supu ilikuwa isha reduce, na bits of kuku mwingine nilikuwa nishamchanganya na wali huku kwenye mandi, na hapa mandi yetu iko inafukizika mashallah. Na hapa tulikuwa tunachoma sambusa. Mwanzo kabisa tulianza kuchoma chips kwa sababu tulitaka chips zetu ziwe nyeupe, ndio tukachoma sambusa. Na hizi ni katlesi zetu hapa tumeshazikoti vizuri na unga wa sembe kwa juu ili zisiweze kupasuka wakati wa kuchoma. Hizi ni chips, unaona vile zimeiva vizuri na zimeiva nyepesi kwa sababu tumezichoma kwa mafuta yaliyo masafi kabisa. Na kwa hapa unga wetu wa mitai umeshaumuka, unaona vile umefura mashallah, uko tayari kukatwa katwa. Na hapa tushakata, tunapanga mitai yetu, tuiache iumuke kidogo, kisha tuchome, tuitie na sukari. Na kwa upande huu mwingine tuko tunachoma katlesi. So katlesi zetu huwa tunazikot kwenye mayai vizuri, na make sure yote kiazi kimeingia vizuri kwenye mayai, kisha unachoma katika mafuta yaliyopata moto vizuri. Na kwa leo vyakula vyetu tulikuwa na sambusa aina mbili, na hii ni aina ya kuku na hii ni aina ya nyama. So hii ni minced meat na ile nyingine ni minced chicken. Na pia tulikuwa na katlesi. Ngoja niwapasulie katlesi ndani muweze kuona. Hii ilikuwa ni katlesi ya kuku. Unaona vile mashallah tabarakallah, katlesi nzuri. Na kwa kitu cha tamu ama kitu cha sukari leo tulifanya mitai. Mashallah, na mitai yetu vile ilivyo meupe mizuri, yani mitai imetaradad, imeingia sukari pia vizuri mashallah. Na kwa leo sisi tulitamani wali wa mandi, na huu ndo wali wenyewe. Naona vile ulivyo mmoja mmoja, yani wale umeshambuka vizuri. Alafu sisi mandi yetu ya kuku huwa tunapenda kuitupilia tupilia na fries. Zile fries tulizokuwa tumechoma kule upande ule ilikuwa ni za mandi kama hivyo, na mandi yetu hunywea na supu kando mashallah. Na kwa vinywaji leo tulikuwa na juice ya passion, gahwa pamoja na chai. Karibuni.